Tunakwenda uadilifu wa aina ya pili, ataswiyatu baina zawjati fi maili lqalbi waljimai, usawa baina ya wake wengi katika jambo la kupenda na tendo la ndoa lenyewe. Je, kwa sababu na mke zaidi ya mmoja, sheria imenibana, ninavyompenda mke wa kwanza ndiyo sharti nimpende mke wa pili, au ninavyompenda mke wa pili ni sharti liwe ni kumpenda vile vile mke wa kwanza, au ninavyofanya tendo la ndoa kwa mke wa pili latakiwa liwe sawa sawa na tendo la ndoa ninalolifanya kwa mke wa kwanza? Tuangalie sheria inasemaje, sio mimi hapa. Mimi nataka kumwangalia Allah, nataka kuangalia maulama, madha qalu an hadhihi alqadhiya, wamesema nini kutokamana na suala hili. La yajibu ala rajuli ataswiyatu baina zawjatihi fi maili alqalbi waljimaa, hailazimiki kwa mwanamume kufanya usawa baina ya wake zake katika kuwapenda na katika kufanya tendo la ndoa. Tuweni makini, sio Ustadhi Isa ambaye anayezungumza, wanawake kule waliko wakacharuka, si unaona uadilifu huo hawauwezi, anavyompenda wa kwanza sivyo anavyompenda mimi. Siko huko mimi, mimi nanukuu haya maneno kama ilivyo. Wa hadha biitifaki almadhahibi alfiqhiyati alarbaa, na haya ndiyo makubaliano baina ya maulama katika madhehebu ya fikhi manne. Nenda kwenye kitabu Hashiatu Ibn Abidin, kitabu nambari 3 kurasa ni 202. Wa fi sharhi al-kabiri lidardiri, kitabu nambari 2 ukurasa 339. Nenda kwenye kitabu Mughni al-Muhtaj, kitabu nambari 3 ukurasa 251. Waqala Ibn Qudama, Ibn Qudama na yeye amesema la na'lamu khilafa, hatufahamu ikhtilafu yoyote baina ahli al-ilmi, baina ya maulama fi annahu la tajibu taswiyatu baina an-nisa'i fil jimaa, ya kwamba hakuna ulazima wa kuweka sawa baina ya upendo kwa wake zako wawili wala katika kufanya tendo la ndoa. Hakuna ikhtilafu ya kwamba mwanamume hilo haliwezi, yani anavyompenda huyu ndivyo anavyompenda huyu, na anapofanya tendo la ndoa na huyu ndivyo anavyofanya tendo la ndoa kwa huyu. Huyo mwanamume hilo haliwezi. Tutaona mbele insha Allah. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Ibn Qudama, kitabu nambari 7 ukurasa 308. Waqala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum, na wala hamwezi kufanya usawa na uadilifu baina ya wanawake hata mkawa na pupa, hata mkajitahidi vipi kuufanya huo usawa, mtashindwa. Tutaangalia usawa huu ni upi, tusije tukasema wanaume, si unaona Mungu katutetea, uadilifu hatuuwezi, tumeruhusika. Si hivyo. Tutaangalia uadilifu huu Mungu anaosema hatuuwezi ni upi. Kaangalia Suratu Nisa aya nambari 129. Wajhu dalala, muongozo wa dalili wa aya, anna hadha al-adla alladhi dhakara jalla wa ala huna, hakika ya uadilifu ambao hatuwezi aloutaja Allah subhanahu wa ta'ala mahala hapa, la yustata'u, uadilifu ambao mtu hawezi kuufanya, huwa al-adlu fil mahabbati, ni uadilifu katika mapenzi, walmaili at-tabi'i, na kule kulemea kimaumbile, yani automatic iko hivyo, yani kwamba hata ukafanya nini, unavyompenda huyu huwezi kumpenda huyu ikawa sawa. Hiyo ni kawaida, iko hivyo shekhe. Bikhilafi al-adli fi al-huquqi shar'iyya, lakini hii ni kinyume na zile haki za kisheria. Fa innahu mustata'u, haki za kisheria lazima uziweze na uzitekeleze, ambazo tuliwahi kuzitaja katika hutuba zilizopita. Nenda kwenye tafsiri al-Baghawi kitabu nambari 2 ukurasa 295. Thaniyan fi wajhi dalala, Tuangalie sehemu ya pili katika muongozo wa dalili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anna almaila at-tabi'iyya bimahabbati ba'dihinna akthara min ba'd, hakika hili jambo la kuegemea upande mmoja katika upande wa kimapenzi, ikawa unawapenda hawa zaidi kuliko unavyowapenda hawa, ghairu mustata'in daf'uhu, jambo hili huwezi kuliondoa kisheria. Kisheria huwezi kuliondoa kabisa, ya kwamba ikawa eti unafanya usawa katika upande wa kuwapenda wanawake hao. Hapana, huwezi kufanya usawa wa aina hiyo. Walaisa tahta qudrati albashar, na hili aliko chini ya uwezo wa huyu mwanadamu. Mapenzi yako chini ya uwezo wa mwanadamu? Hapana, hayako chini ya uwezo wake. Liannahu infialun wa taathurun nafsaniyun la fi'lun, kwa sababu hii ni athari ya kihisia na athari ambayo kwamba inapatikaniwa ya kimapenzi ya kibinadamu, lakini sio kitendo. Kama si kitendo, basi huna uwezo wa kufanya uadilifu huo. Lakini hisia na athari kwenye moyo wako, huwezi kufanya usawa na uadilifu. Wake zako wote wawili usiwaweke nyumba mbalimbali, waweke nyumba moja, lakini wallahi ndani ya moyo wako itakuwa huyu unampenda zaidi na huyu humpendi kama unavyompenda yule. Lakini inavyotakiwa ufanyeje? Usidhihirishe mapenzi yako ikawa wamuonyesha yule mke mwingine, mimi nampenda huyu sana kuliko ninavyokupenda wewe. Watafuta vita ndani ya nyumba. Na ndiyo maana ikaruhusika uongo sehemu tatu. Mojawapo katika uongo ambao unaweza kuutumia ni pale unapokuwa na mke zaidi ya mmoja. Ukikaa na yule ambaye humpendi, unamwambia, mke wangu bwana, jinsi ninavyokupenda, jinsi ninavyokujali, ndio maana nimekutafutia mke wa pili ili akusaidie kazi zako, ili akusaidie majukumu ya nyumba. Wapata shida mke wangu. Mwanamke kichwa kinafanya nini? Kinavimba. Kumbe huyu ameletwa kama mfanyakazi ndani ya nyumba. Unamdanganya tu, sio ukweli wenyewe. Ukweli unaujua wapi? Unaujua ndani ya moyo wako. Sheria imekuruhusu shekhe. Lengo ni nini? Unahitaji amani, unahitaji utulivu ndani ya ndoa kama ile. Bila kufanya hivyo, huwezi kuipata amani, huwezi kuupata utulivu ndani ya ndoa. Nenda kwenye kitabu Adwaul Bayani Lishanqiti, kitabu nambari 3, ukurasa ni wa 22. Thalithan fi wajhi dalala, sehemu ya tatu katika mwongozo wa dalili katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala ni lianna aljimaa, kwa sababu ya tendo la ndoa, tariquhu shahwatu walmailu, njia yake ni yale matamanio na kule kupenda kwa moyo. Wala sabila ila taswiyati bainahunna fi dhalika, wala hakuna njia itakayokupelekea kufanya usawa na uadilifu baina ya mapenzi na matamanio kwa wake zako, huwezi. Fa inna qalbahu, hakika moyo wa mwanamume huyo, kad yamilu ila ihdahuma duna al-ukhra, huenda ukalemea ukapenda zaidi kwa mke mwingine kuliko mke mwingine. Kwa hiyo mwanamume hana uwezo wa kufanya usawa na uadilifu huo. Na hata siku moja mwanamke asiseme akasimama imara, mimi nahitaji mume wangu ufanye uadilifu, unavyompenda yule ndivyo utakavyonipenda mimi. Hilo itakuwa halipo katika mamlaka ya mume wako. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Ibn Qudama, kitabu nambari 7, ukurasa 308. Rabi'an fi wajhi dalala, tuangalie namba 4 katika mwongozo wa dalili hii ya aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna al-adla yakunu fima yamlikuhu zawju, kwa sababu uadilifu unatakiwa uwe ni katika kile anachokimiliki mume. Walmailu alqalbiyu waljimau, na hili jambo la kuegemea upande mmoja na kupenda upande mmoja zaidi, na hili tendo la ndoa, Mimma la yamlikuhu, ili ni miongoni mwa mambo mwanamume hayawezi kuyafanyia uadilifu. Yaani ukienda kule wacheza gemu wafunga mabao matano, na huku ukija ucheze gemu ufunge mabao matano, haiwezekani. Yategemea na nguvu, yategemea na hisia, yategemea na mapenzi. Yule unayempenda zaidi boli itakuwa kali zaidi, lakini yule ambaye kidogo upendo wake umeshuka, basi utafanya kumridhisha ili asiwe kalmuallaka, kama mfano wa kitu kimewekwa akishughulikiwi. Hiyo ndo hali halisi, msiniingize kwenye vinywa na midomo kina mama, lakini huu ndio ukweli wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda kwenye kitabu Hashiatu Ibni Abidin, kitabu nambari 3 kurasa 202, hayo maneno utakwenda kuyapata.